Welcoming you to Tanga, one of the most beautiful areas in Tanzania. We are at the coast today where the breeze is flowing and football is expected to flow. Wherever you're watching this game from, it is the reigning champions of the Shield up against a team that has actually last won it in 2016. Who will win today is the question. Will it be Yanga or will it be the ice cream makers Azam? Welcoming you here today.
Tunafahamu tunakwenda kuanza kushuhudia mchezo wa nusu fainali ya kwanza kwenye michuano hii ya Ngao ya Jamii kati ya Young Africans dhidi ya Azam Football Club katika uwanja huu wa Mkwakwani hapa mkoani Tanga. Mchezo wa mwisho wa timu zote mbili kwenye mashindano ilikuwa ni fainali ya kombe la Azam Sport ambapo iliwakutanisha Azam FC dhidi ya Young Africans katika uwanja huu huu wa Mkwakwani, na wao ndio wanaanza kutufungulia nusu fainali hii, kisha tutashuhudia nusu fainali ya pili, mshindi wa tatu na hatimaye fainali. Nini ambacho wachambuzi wanakizungumza kuhusiana na mchezo huo? Lakini kwa sasa karibu tuzungumze na Peter Otai. Kwa mara ya kwanza anakuja katika jiji la Tanga, anaionaje Tanga? Anaionaje michuano hii ya Ngao ya Hisani ambapo ipo hapa Tanga? Lakini timu zote mbili, Young Africans na Azam FC. Kama unakumbuka aliwahi kutangaza goli la Feisal Salum, beauty beauty. Na yeye mwenyewe anasema ni mmoja wa wachezaji ambao anawa appreciate sana, anawakubali. Atueleze safari hii anakuja akimtangaza Feisal akiwa katika klabu ya Azam FC. Nini anazungumza? Hii ni Ayoma Media, karibu mpenzi mtazamaji. Peter Otai, mambo vipi?
Ah, fresh.
Uko poa?
Niko poa sana.
Sasa hivi Kiswahili kinapanda vizuri?
Ah, kidogo kidogo. Ah, mimi napanda kidogo kidogo. Si big, just kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Yes.
Lakini unapenda kuzungumza Swahili?
Yes, na mimi napenda kulearn Swahili, mimi nataka kulearn Swahili. So yeah, kidogo. Tuende tunaenda kidogo kidogo.
Ni first time unakuja Tanga?
Yes, first time hapa kwa Tanga, beautiful place. I have to admit watu iko friendly sana, environment iko mzuri sana. Yes, beautiful place. Tanga.
Enjoy kwa.
Yes, ni enjoy. Actually, I love it here. Iko fresh sana.
Umeshapata sifa za watoto wa Tanga?
No.
Mabinti wa Tanga hawajawaona?
Yeah, naona, but at the moment tunaenda na kazi, just kazi tu. Yes.
Sawa, bila shaka utakuwa umejiandaa kuhusiana na michezo hii ya Ngao ya Jamii kuanzia nusu fainali mpaka fainali. Nusu fainali ya kwanza Azam FC dhidi ya Young Africans. Kitu gani unakitazama kwa timu hizi mbili?
Well, hii game iko ngumu sana. First of all, unajua iko history kubwa sana between Azam na Young Africans, so history hiyo ima come to play kesho, but also unaona Azam inanunua mchezani wa Young Africans Feisal Salum, and Feisal Salum sahi iko player wa Azam, so mimi I think movement ya Feisal Salum from Yanga to Azam Football Club hapana tembea mzuri sana. Feisal Salum iko nje, was out for some time. So mimi I believe personally Feisal anataka revenge, anataka hiyo revenge kwa Yanga. So tomorrow's game ngumu sana. It's going to be very good. Yeah.
And how about Young Africans?
Yeah, for Young Africans, they have brought in some good players. I have to admit, I watched them on Yanga Day. They played very, very well. Anacheza mzuri sana. But I miss Mayele very, very much. But Kennedy Musonda, hopefully, I may step in. So tutaona kesho to see how fight can go. Yes.
Ni sikia ukizungumza pengine it's can be as a final.
Yes, it's a final. That's the most important thing. I'm very happy that this game is the first one kesho.
Okay.
Very, very, very happy because watu mingi wanataka kuona hii. They want to see this. Wanataka kuona Feisal Salum playing for Young Africans. Sorry, for Azam against Young Africans. How is he going to behave? So hiyo game ya kesho iko final in a beginning. Tutaitwa final at the start. So yes, very, very good game. I believe Wanja will be full kesho just to come and see how Feisal is going to play against Feisal and Yannick Bangala. See Feisal peke yake, but also Yannick Bangala. So I believe game ya kesho will be a very good one to watch. Yes.
Your preparation.
Yeah, I'm preparing, reading, mimi na kusoma. I'm reading very much.
I want to see how far the game is going. The good things that mimi najua players, all the players of Azam, najua players wa Young Africans. I have already done a Young Africans game hapa kwa Yanga Day, it was well. So mimi nataka kuona how far it will go. So yes, I've prepared well and I'm ready for the game. Tuko ready. Yeah, sisi kwa Azam tuko ready all the time. Yes.
Vipi kikosi cha Azam FC ukikitazama, new player in benchi la ufundi, kocha mkuu,
Yeah, one thing you need to know is every team iko na strategy zayo. They have their own strategy, iko na style, their own style of play. So I believe unaona Yanga, unaona Azam Football Club, coaches are new. The coaches are all new. So yes, all the two teams.
all team.
Yes, all the two teams, the coaches are new. So we need to see what kind of style, wataweka style gani hapa kwa pitch. We have already seen coach wa Yanga hapa kwa Yanga Day. People were happy, wananchi were happy. Sasa tunataka kuona hii crop ya wa ice cream, how they are. Will the ice cream be good? Is the ice cream prepared well? So tutaona whether Chief Ice Cream Man coach will actually prepare some good ice cream for us to enjoy kesho. Yeah, enjoy you.
How about the fans?
Yes, I can say the fans are going to have a very good game. Yanga have a very big following, Azam have a very big following. Mimi naona hapa kwa social media wa fans mingi amekuja hapa kwa Tanga, they're coming to Tanga. So tutaona kesho. I think this place will be full. Kesho, I know kesho fans wa Simba will support Azam to beat Yanga. So we shall see how it will go kesho.
So we want to wait.
Yes, mimi na ngoja. I'm waiting to see how it will go tomorrow because like I told you, tomorrow's game here, final at the start. Your final at the start. So the people that organize this have done a very good job. Hiyo game is a very, very good game to watch. Yes.
I want to hear from you.
Yes.
The way you can open the...
Oh, the line for tomorrow. Ha! All right, let's see. Welcoming you to Tanga, one of the most beautiful areas in Tanzania. We are at the coast today where the breeze is flowing and football is expected to flow. Wherever you're watching this game from, it is the reigning champions of the Shield up against a team that has actually last won it in 2016. Who will win today is the question. Will it be Yanga or will it be the ice cream makers Azam? Welcoming you here today. Ndio hiyo. Is that okay?
Nikushukuru sana. Au nataka kutaja na wachezaji baadhi.
Bahadhi, what's that?
Wachezaji, players.
Hey. The players for tomorrow?
Maybe you as a online.
Oh, you want me to make a line?
Yeah, Azam, there is a Salum, Young African, there is Bakari Nondo Mwamnyeto.
Yeah. Yes. Okay, I did not get that one, mzuri sana.
Kuwatambulisha wachezaji.
Oh, you want me to commentate?
Yes. Just a few from Bangala to Feisal from yeah.
Oh. Okay. All right. All right, let's see. I need to get my notes properly.
Yeah.
All right. Okay. Yannick Bangala holding the ball perfectly well, trying to look up. And he actually sees a Feisal Salum with that run. It's Feisal Salum. Looks up and drops that ball further in. It's Kennedy Musonda trying to drive through and misses that opportunity to make it 1-0. That's very good play from Young Africans. They are defending very well. They still want to remain in touch of this game. It is still 0-0 here at the Mkwakwani Stadium in Tanga. And we are expecting a very good result from this. 0-0 it is between the two sides.
Peter Otai, una baya, unajua maana ya huna baya?
Unabaya ni nini?
Huna baya.
Unabaya ni nini?
Ukifa uozi.
What?
Huna baya.
Now I am lost. Mimi iko lost now. Yeah. Now I'm totally lost. Hiyo Swahili iko ngumu sana now.
Hiyo una baya.
Unabaya? Unabaya, what's...
Huna baya. You are not any problem.
Oh, no. Not a problem.
You are good, you know.
Oh, okay. Oh, sorry. Asante sana.
Thank you. Tulikuwa tukizungumza na Peter Otai, atakaa kwenye matangazo kuhusiana na michezo ya nusu fainali, lakini anakuambia yuko hapa mpaka fainali. Jina langu ni Zaina Muhammad Jackie Voice, nyuma ya kamera. Hii ni Ayoma Media.